Jamii nchini imetakiwa kutilia maanani swala la michezo ili kujinusuru na vitendo vya udhalilishaji. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mashindano ya mpira wa miguu ya shehia ya Chuini, mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Ayub Mohamed Mahmud amesema mashindano hayo yataimarisha umoja na mshikamano kati ya shehia ya Chuini na shehia nyingine, pamoja na kuimarisha afya kwa wanamichezo na kukabiliana na kuondosha vitendo vya udhalilishaji kupitia michezo ndani ya shehia.
Ndugu wananchi na ndugu wanamichezo, ndugu viongozi mbalimbali, wanahabari, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Ninayo furaha leo kualikwa mahali hapa kwa ajili ya kuja kuzindua mashindano haya ya jimbo ya shehia ya Chuini, mashindano ambayo yatahusisha wastani wa timu 17 mpaka 19, lakini mashindano ambayo kwa kweli yanalenga kuimarisha umoja na mshikamano miongoni mwa wananchi wa shehia hii, lakini pia kujenga udugu na upendo miongoni mwao. Vile vile michezo kama ilivyo kawaida yake, michezo ni afya. Kwa hiyo tunaamini afya za watakaoshindana hapa zitaimarika, lakini pia michezo inajenga udugu. Kwa hiyo matumaini yetu pia vitendo vya uhalifu katika eneo hili la shehia ya Chuini navyo vitapungua kwa sababu ya umoja uliopatikana na michezo inayotokana na mashindano haya. Inalenga pia vile vile kushajiisha wananchi kuepukana na dawa za kulevya, lakini pia kuwa mstari wa mbele kupiga vita udhalilishaji. Niombe tutumie vizuri fursa hii ya michezo kwa ajili ya kushajihishana na kukumbushana kupiga vita dawa za kulevya, lakini pia kupinga udhalilishaji wa kijinsia katika nchi yetu na shehia yetu.
Mwandaaji wa mashindano hayo ambaye ni kaimu sheha wa shehia ya Chuini, Mohamed Sheha Heri, anaelezea kilichomfanya kuweza kuyaandaa mashindano hayo.
Lengo na madhumuni ya ligi hii ni kuwahamasisha vijana kuepukana na masuala maovu kama utumiaji wa unga, madawa ya kulevya, pombe haramu pamoja na bangi, ili kuweka kitako wakae kwa wakati mmoja, waondoshe mambo haya.
Kwa upande wao, manahodha wa timu zilizozindua mashindano hayo ambazo ni timu za veterani kutoka shehia ya Chuini na timu ya vijana kutoka Mwanakwerekwe, wameelezea jinsi walivyofurahishwa kwa kuandaliwa mashindano hayo.
Kama ushindi mzuri na tazidi bidii ya kushinda, na kama tunavyoona ligi imefurahika, vipaji sio kama sisi tumekutana, yani sisi timu yetu hii, na tunahitaji mambo mengi tu, kama itatoka sadaka nini na hivi mambo mengi tu tunahitaji katika timu yetu msaada. Tumekuja kama leo kuwakilisha, tumeita wito, tumesikiwakilisha. Tunazidi kupata morali kama hivi kutoka katika mbalimbali sehemu mbalimbali.
Mashindano ni kwamba hasa kuwaunganisha vijana. Kwa hiyo sisi watu wazima tumeingia ili kuwapa moyo vijana, lakini kuwaunganisha, alafu kupinga unyanyasaji wa jinsia, wanawake, watoto, pia kupiga vita madawa ya kulevya, hasa ndio lengo, na kuleta amani katika shehia yetu.
Jumla ya timu 16 zinashiriki katika mashindano hayo ambayo yataimarisha mashirikiano katika shehia pamoja na kuhamasisha jamii kupambana na kudhibiti vitendo vya udhalilishaji katika shehia. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.